Vyovyote vile, kubadili msimamo wangu unaojulikana wazi na kwa muda mrefu kunadai majibu ya swali la kwa nini. Swali hili ni halali na halina budi kujibiwa kwa ukweli na kwa ufasaha. Nitajaribu kufanya hivyo kwa kadri ya uwezo wangu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tupo katika mazingira mapya katika siasa za nchi yetu. Tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, nchi yetu imeingia katika kipindi cha kipekee kabisa katika historia yake. Hiki ni kipindi ambacho wataalamu na wasomi wa siasa za Tanzania wamekiita utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Hiki ni kipindi ambacho kimetawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa unaofanywa na chama tawala na serikali yake. Ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, yaani majeshi, vyombo vya utawala, mahakama na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa Chama cha Mapinduzi. Utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi ulijidhihirisha kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019. Kama mnavyofahamu, katika uchaguzi huo utawala wa Rais John Pombe Magufuli kwa kutumia udhibiti wake wa mfumo mzima wa uchaguzi ulihakikisha kwamba karibu wagombea wote wa vyama vya upinzani wanafutwa kwa madai ya kukosa sifa za kuwa wagombea. Matokeo yake, wagombea wote wa CCM walihesabika kuwa wamechaguliwa bila kupingwa, na hivyo kuifanya nchi yetu kutawaliwa na viongozi wasiochaguliwa kabisa na wananchi kwa mara ya kwanza katika historia yetu kama nchi huru. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mafanikio hayo ya kuiba uchaguzi wote wa vijiji na mitaa yaliufanya utawala wa Rais Magufuli kufanya maovu makubwa na mabaya zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Magufuli alipofariki dunia mwezi Machi 2021 na nafasi yake kuchukuliwa na Samia Suluhu Hassan, watu wengi walidanganyika na ahadi zake za kufanya mabadiliko ya kiutawala ili kuondokana na maovu ya utawala wa Magufuli. Lugha ya maridhiano ikatawala mjadala wa kisiasa. Hata hivyo, licha ya ahadi zake, hakuna mabadiliko yoyote ya maana yaliyofanyika. Katiba ya nchi yetu imebaki vile vile ya miaka yote. Sheria za uchaguzi na mfumo mzima wa uchaguzi umebaki vile vile wa miaka yote. Watendaji wa serikali waliosimamia chaguzi zote za nyuma na kuzivuruga ni wale wale. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotumika kuumiza vyama vya upinzani na viongozi na wanachama wao, kukandamiza raia na kuhujumu chaguzi za nyuma havijabadilika kwa namna yoyote. Mauaji ya kisiasa, utekaji nyara na upotezaji watu na matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama yamerudi kama ilivyokuwa wakati wa Rais Magufuli. Na kama ambavyo uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwezi uliopita umethibitisha, utawala wa Samia nao ni utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Kwa kifupi, kama kauli mbiu yake mwenyewe inavyoashiria, Samia Suluhu Hassan ameendeleza kazi ya John Pombe Magufuli. Kama ambavyo nimesema kwingineko, tofauti pekee ya utawala wa Samia na ule wa mtangulizi wake inaelekea kuwa ni jinsia zao tu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda. Narudia tena, utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda. Maridhiano yameshindikana. Sasa tunahitaji kurudi kwenye hoja za msingi: katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi wenye tume huru na sheria bora za uchaguzi, haki kwa watu wote. Kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, kauli mbiu yetu kuanzia sasa inatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi, ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao. Hili litakuwa jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mahali ambapo Samia Suluhu Hassan ameifikisha nchi yetu na jukumu la kupigania hoja za msingi nilizozitaja, kunahitaji aina mpya ya uongozi na mbinu mpya za mapambano. Kwa bahati nzuri, katiba yetu ya chama imetupatia mwongozo wa aina ya uongozi unaohitajika katika hatua hii ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia. Kwa mujibu wa katiba yetu, hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Narudia tena maneno ya katiba yetu. Hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Ninapenda kuamini kwamba historia ya uadilifu wangu na kukubalika kwangu na jamii ya Watanzania inajulikana wazi na Watanzania walio wengi. Aidha, hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi aliyeonyesha kwa maneno ya katiba yetu, kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu. Kiongozi aliyeonyesha kwa tabia na mwenendo uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za wananchi wetu na rasilimali za nchi yetu. Kwa sababu hizo, ndugu zangu na wanachama wenzangu, ninapenda kuamini kwamba baada ya zaidi ya miaka 20 katika utumishi wa chama na wa nchi yetu katika dhamana kubwa za uongozi, mimi nina sifa hizo mahususi na nyingine zilizotajwa katika katiba yetu ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa sifa na sababu hizi nina nafasi nzuri zaidi ya kuongoza mapambano ya kidemokrasia kwa ufanisi mkubwa endapo ninyi wanachama wenzangu mtanipatia dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa naomba mniruhusu nizungumzie swala la ukomo wa madaraka. Ili kuweza kutekeleza majukumu yanayodaiwa na mazingira ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia, tunahitaji kuimarisha chama chetu katika maeneo mbalimbali muhimu. Kwanza, tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu.
Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo, ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Mzee Mtei wakati anajiandaa kung'atuka kwenye madaraka yake ya mwenyekiti mwanzilishi wa CHADEMA. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi. Naomba kurudia. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka. Katika hili ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali. Nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea. Mwalimu anasema, nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, nataka nizungumzie ukomo wa madaraka katika viti maalum vya wabunge na madiwani. Ukomo wa madaraka unahitajika pia katika swala nyeti la ubunge na udiwani wa viti maalum. Wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo swala la mgawanyo na namna ya kuwapata wabunge na madiwani wa viti maalum limeleta mgawanyiko mkubwa na kutishia umoja ndani ya chama chetu. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, ilibidi chama chetu kiwafukuze wanachama karibu viongozi waandamizi wote wa BAWACHA kwa sababu ya kukubali kwao kurubuniwa na serikali ya Magufuli ili wafanywe wabunge wa viti maalum. Hadi hivi leo wabunge hao feki wanajulikana kama COVID-19, kuashiria ubaya wa kitendo walichokifanya dhidi ya chama chetu. Utaratibu wa wabunge na madiwani wa viti maalum uliwekwa katika katiba ya nchi yetu ili kuwezesha wanawake kupata uzoefu na uwezo wa kisiasa na kiuchumi katika shughuli za bunge na halmashauri za serikali za mitaa.
Kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu, utaratibu huu haukuwekewa masharti ya ukomo wa utumishi wa wabunge na madiwani hao ili kuwezesha wanawake wengi zaidi kupata fursa za kujijengea uzoefu na uwezo wa kuwa wabunge na madiwani.